Nyinyi mnajua sawa sawa, si nyinyi mnajua leo tuko na mchezo ya Harambee Stars, wale wana Harambee Stars. Mimi niliambia Harambee Stars kila game wakishinda, kila mchezaji shilingi milioni moja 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 moja. Wakienda draw na walipa nusu milioni kila mmoja wao, na tayari ile walishinda nilishawalipa milioni moja moja. Ile draw ya juzi nimewalipa half a million kila mtu ya wale Harambee Stars. Leo mimi naomba nyinyi wa Kenya tuwaombee ndugu zetu Harambee Stars ili washinde game ya leo. Wangapi wanaombea Harambee Stars nione jameni? Si ndio? Na nimesema kila mtu acheze kama yeye. Wale wachezaji wetu Harambee Stars wacheze kama wao. Nyinyi mafans mucheze kama nyinyi, na mimi nitacheza kama mimi, ndio Harambee Stars iweze kufaulu. Tuko pamoja? Wakifunga bao nyinyi mnashangilia, mimi ninalipa. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Wah, kama kuna kitu nimelearn kwa Harambee Stars, motivation ni pesa. Na sasa kama kuna kitu tuna fight ni only poverty. Nyinyi mnasemanga, oh, wasichana wanapenda pesa. Si hata umeona wanaume wakiona pesa wanajituma. Anyway, congratulations to Harambee Stars. Morocco mmekuwa mnapigana na billionaire. Guys, we 2.5 million.
Kasarani tujaze, mkipiga hao watu mtutolea aibu. Sawa, ndio watu wanajifanyanga wazungu sana. Tuna peana 1 million.
Yes.
Mchezaji wao star, kwa sababu mchezaji wao star Kenya kule huko anaanzia benchi, anaitwa sijui nani yule Odhiambo, sijui Odhiambo, sijui Odhiambo,
Ndio anamtegemea.
Wakenya waache mdomo, Wanabutua butua timu haichezi.
Wanabutua butua timu haichezi. Waangalie Stars hapa inacheza.
Sasa hizi Wakenya.
Kwa hizo salamu kutoka kwenu.
Yaani hii waambieni Wakenya hawajui mpira afu waache mdomo.
Wakenya, waambieni. Timu yao mbovu ya taifa, timu ya Kenya mbovu, Haivutii hata kuangalia kwenye TV.
Mbovu.
Timu ya Kenya mbovu, yani wanajaa
Wanaongoza kwa kujaza
Wanaingia bure Wakenya. Wewe mwandishi wewe sema Wakenya wanaingia bure.
Wanajaa wale waandamanaji bwana, wanaga shughuli ya kufanya.
Rais wao kawaambia wananchi wote waende uwanjani bure.
Wale hata kwenye kuandamana wanajaga barabarani, unaona shughuli wale wale hawana shughuli yote ya kufanya.
Yaani Bora tu elfu moja
Timu yao mbovu, kazi yao kumtukana rais wetu tu ndio anachokiweza, lakini timu ya taifa ya Kenya mbovu, na Wakenya wanatakiwa kujua kwamba hawana timu.
Sawa sawa, tutoke huko katika timu ya taifa. Nataka kidogo niweze kumuuliza mzee wa saluti hapa. Ni kwamba huko mitandaoni sasa hivi tunaona
Mambo vipi? Bila shaka kila siku namwomba Mungu Kenya tukutane kwenye hatua 16 bora, wala sitaki robo fainali, si wapi. Najua robo fainali hamtofika, nahitaji 16 bora tukutane. Hii nimekuwa nakisema kila muda.
Kwa nini? Najiamini na Taifa Stars, quality yetu. Tuna ligi bora, tuna wachezaji bora. Kenya nzima hakuna mchezaji anayefanana kwa quality kama Faisal Salum kwa wanaocheza ligi ya ndani, hakuna. Kuna beki kama nani? Kama Ibrahim Bacca, hakuna. Kwa maana tunawahitaji Kenya. Tena haswa tunawahitaji. Mna mdomo sana, mnaongea sana. Clip yangu ya kwanza mmenishambulia sana, mmeongea mambo mengi. Kama kucheza Ulaya, mpaka sisi tuna wachezaji ambao wamecheza ligi zote kubwa hizo Ulaya. Mbwana Ali Samatta. Kwa maana sisi tuna kila kitu. Na ndio ligi yetu inaongoza kwa kulipa pesa nyingi kuliko hata ni Kenya hapo. Unamwona huyo bwana mdogo huyo hapo, Mohamed Bajama, amekataa hata kuchezea timu yake ya taifa ya Kenya kwa ajili ya kupata pesa hapa Tanzania. Yaani sisi tuna kila kitu. Yaani sisi tutawafunga kwa kila kitu. Tuna matajiri wakubwa ambao wameinvest pesa kwenye ligi yetu kuliko hata nyinyi hapo. Hakuna tajiri aliyeinvest hapo. Kwa maana sisi tunawahitaji. Hatua 16 bora tupangiwe Kenya tuwamalize. Yes. Akaunti yangu ya YouTube hiyo hapo. Naomba mnisaidie kusubscribe. Tunaleta masiala haya, lakini kusubscribe lazima. Tuendelee mkanisupport huko, lakini na watamani wa Kenya. Yaani wa Kenya na watamani. Na watamani sana. Najiamini na Taifa Stars. Tuna watu. Msisahau kusubscribe account yangu ya YouTube hiyo hapo. Nimekuwekea hapo. Nenda kai search pale. YouTube Mbela Champion. Yes, mambo vipi? Mechi ya Kenya dhidi ya Morocco imekwisha na Kenya ameshinda goli 1-0. Kenya sasa naona wanatishia amani. Kama wanafunga timu nambari 1 kwa ubora Afrika. Sasa Kenya mnatishia amani. Japo na imani mkikutana Tanzania mnakufa, lakini mmeanza kulitishia amani. Yaani mnamfunga Morocco. Tena mmeshinda huku mko wachache, yaani mmepewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza na mmeweza kumaintain dakika 90. Ya kiukweli pongezi kubwa sana kwa Kenya. Benni McCarthy kocha wenu mkuu, kiukweli nimemwelewa. Yes, ana uwezo wa kucheza hata akiwa na watu pungufu. Kwa nini? Mechi iliyopita niliona alikuwa pungufu kapata matokeo mazuri. Na hii hapa kawa pungufu kapata matokeo mazuri. Kiukweli mnastahili pongezi. Wakenya mnastahili pongezi kiukweli. Kumfunga Morocco si kitu cha mchezo mchezo. Tunafahamu Morocco ni bora Afrika. Wana ligi bora Afrika. Kiukweli na hapa pongezi kwa hilo. Lakini msikose kusubscribe account yangu ya YouTube hiyo hapo. Lakini kiukweli pongezi kubwa sana kwa Kenya. Ila naomba hatua 16 tukutane na nyinyi wa Kenya, Tanzania na Kenya. Japo nawapongeza kwa matokeo mazuri mliyopata. Yaani kila kona mlikuwa fantastic, kwenye kuzuia, kwenye kushambulia, kiungo wamefanya kazi yao. Kiukweli hamna deni, mmepiga mpira mwingi. Mnastahili pongezi kubwa sana. Yaani pongezi kubwa.